Mtongani.
Ndugu wananchi wa Kunduchi Mtongani pamoja na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, leo hii siku ya Jumapili tumepita hapa katika eneo la Kunduchi Mtongani ili kuweza kuangalia changamoto inayotokana na mabadiliko ya jiolojia. Tumeona eneo hili kama ambavyo mtaalamu wetu ametueleza ni eneo lenye changamoto kubwa. Utaona kwamba kuna baadhi ya maeneo yananyanyuka, kwa hivyo mengine yanakuwa teketeke kidogo, ukikanyaga pale unaweza ukazama. Lakini tumeona changamoto kubwa vile vile, nyumba zimebomoka na baadhi ya nyumba zinazama, zinatitia chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kitaalamu kama ambavyo ametushauri ni hatari kwa maisha ya binadamu na mifugo. Kwa hiyo tumetembelea hapa nikiwa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wilaya ili kuangalia hali halisi. Kutokana na hali ambayo tunaiona na tatizo hili limeenda likiongezeka na ushauri tuliopewa na wataalamu, sasa serikali ya mkoa tunatoa maagizo kwa wananchi ambao wanakaa katika eneo hili ambalo tumeona hata wengine wameshahama, lakini wengine bado wapo na nyumba zao tayari zimepasuka, wahame katika eneo hili kwa sababu ni eneo hatarishi kama eneo lolote lile ambalo linaleta athari kwa wananchi. Tusisubiri maafa makubwa zaidi, tunaomba Mwenyezi Mungu apishe mbali, lakini tusubiri maafa makubwa zaidi apate wananchi, alafu ndio tuanze kuhangaika na masuala ya uokoaji. Mwenyezi Mungu ametupatia akili, ametupatia ufahamu, na bahati nzuri swala hili ni la kitaalamu, tumesikia maelezo ya wataalamu. Basi tunatoa maagizo wananchi wote walio katika eneo hili waondoke katika eneo hili wakati serikali inaendelea kufanya utafiti, tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya kitaalamu kuweza kuondoa athari hii, au itabidi wananchi basi wahame kabisa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kufanya utafiti, namwagiza mkurugenzi wa manispaa Kinondoni aweke alama ya vibao kuonyesha eneo hili ni eneo hatarishi, na tuwatahadharishe wananchi wahame na wala wasipite katika eneo hili wala mifugo kutumia eneo hili. Mkurugenzi ashirikiane na wataalamu wetu. Bado tunafanya uchunguzi, tunafanya utafiti ili tuweze kuona eneo lililoathirika ni kubwa kiasi gani. Lakini kwa yale ambayo tumeshaona athari sasa hivi, basi jitihada zifanyike kuweka alama na wananchi waelewe kwamba tunawapenda sana, tunawathamini sana wao, maisha yao pamoja na mali zao. Kwa hiyo waondoke katika eneo hili. Na wenyewe wamejionea, tulikuwa nao, ni changamoto ambayo ni kubwa. Bahati nzuri ina maelezo ya kitaalamu. Kwa hiyo sisi serikali tunasema kwamba kauli yetu, wananchi waondoke katika eneo hili wakati bado sisi tunaendelea kufanya utafiti, tuone jinsi gani tunaweza tukapata jibu la hapa, kama kuna uwezekano wa kurekebisha, na kama hakuna basi wananchi wahame hapa katika eneo hili, na tutafanya utaratibu, serikali itafanya utaratibu, kwa kweli tutawapatia viwanja vingine, kwa sababu hili ni janga linalotokana na mabadiliko ya hali ya kijiolojia. Kwa hiyo agizo ni hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusimamie hilo, na mkurugenzi aweke vibao haraka sana. Tuna hapa kaimu kamanda wa polisi wa kanda maalum, tuhakikishe kwamba swala hili wananchi tunasimamia vizuri utaratibu mzima kwa ajili ya kuondoka hapa haraka iwezekanavyo. Tunafahamu ni changamoto, lakini katika kama hali hii basi hatuna jinsi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatoka katika eneo hili kwa sababu ni eneo hatarishi. Tusubiri maafa makubwa zaidi, na bado hatujajua ukubwa wa tatizo lenyewe. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu na nyie mweze kufanya utafiti vizuri zaidi, mshirikiane na wengine ili tuweze kuona tunafanya nini kuweza kukabiliana na hali hii. Asanteni sana.